Kikosi cha Yanga bwana, tumekiona kiukweli. Kikosi cha Yanga ni kikosi hatari sana, ni kikosi ambacho kinakwenda kufanya vizuri kwa msimu huu, kinakwenda kuleta maajabu. Binafsi yangu naweza nikasema kwamba hata kwa upande wa michuano ya kimataifa Young Africans wametoka mapema, ni katika raundi ya nusu fainali, lakini kwa kusema kuanzia katika steji za awali kufikia hatua ya makundi ya robo fainali bado watasumbua sana sana sana. Wana kikosi kizuri, wana kikosi kipana. Hebu fikiria tu, nikupe mfano mmoja. Mtu kama Dumbia yuko pale, mtu kama Celestin Ecua yuko pale, kuna mtu anaitwa Lassine Kouma. Bwana, jana uliona performance zao jinsi wanavyofanya, lakini performance ya Clement Mzize na mtu kama Prince Dube tayari imeongezeka sana. Ukiangalia vizuri unagundua kabisa mwalimu mpya huyu wa klabu ya soka ya Yanga Romain Folz amekuja kutengeneza chachu kwa baadhi ya wachezaji tena. Unaona kabisa Prince Dube si yule wa msimu uliopita. Prince Dube ni mtu hatari sana kwa sasa. Angalia ile pasi ambayo aliipiga kule ambayo ndio ilizalisha goli la timu ya Yanga siku ya jana. Utagundua kwamba amecheza katika ustadi mkubwa sana, ameonyesha ni nini anacho kwa sasa. Lakini pia ukiangalia hata kwa upande wa nyuma tunamwona mtu kama Boka bado yupo katika performance nzuri sana, lakini ameletewa Mohamed Hussein Tshabalala, mtu ambaye ana experience kubwa. Tumemuona jana namna alivyokuwa anacheza. Ni juzi tu ametoka katika timu ya taifa, lakini performance yake ya jana inaonyesha kabisa ni mtu wa aina gani, ni mafunzo gani wanayapata zaidi kwa mwalimu huyu Romain Folz ambaye ni mwalimu mpya, mwalimu ambaye hataki kucheka na yeyote, ni mwalimu ambaye anaonyesha kabisa ana dhamira ya kuifikisha Yanga katika sehemu kubwa kubwa zaidi, si tu kwa mashindano ya ndani, ni hata katika mashindano ya kimataifa. And that's why katika video iliyopita nilikwambia kwamba Yanga hii naiona ni Yanga ya unbeaten kwa zaidi ya mechi 50. Ni Yanga ya unbeaten kwa zaidi ya mechi 50, kwa sababu ni timu ambayo inakwenda kutofungwa katika msimu ujao, lakini pia kutofungwa katika msimu ujao tena, kwa sababu ya kikosi ambacho wanacho, kwa sababu ya aina ya uchezaji ambao wanao. Young Africans wanashambulia kama nyuki. Young Africans inafanya kile ambacho pengine tulikuwa tunakiona katika timu zingine kubwa ambazo zilikuwa zikifanya vizuri. Ni timu ambayo inakwenda kufanya vizuri kwa msimu ujao. Nimeona eneo la kati, kiukweli eneo la kati lina watu. Ukimwangalia mtu kama Maxi Mpia Nzengeli ambaye hata last season alikuwepo na msimu huu pia yupo anafanya vizuri. Mudathir Yahya Abbas msimu uliopita alikuwepo, msimu huu yupo anafanya vizuri. Duke Abuya ana uwezo wa kucontrol dimba pale, ana uwezo wa kuangalia wapi nipeleke mpira, wapi nikachukua mpira na wapi natakiwa nibaki na mpira. Ni mtu ambaye ameishika kweli ile nafasi ambayo tulikuwa tukiwaza pengine ni nani atakuja kushika nafasi hiyo, lakini Moussa Balla Conte unaona kabisa hakuna utofauti wa Khalid Aucho na huyu mwamba. Ni mtu ambaye anafanya yale ambayo pengine kwangu mimi naweza kusema ni zaidi ya kile ambacho alikuwa anakifanya Khalid Aucho kipindi ambacho yuko Yanga. Nafikiri pengine itakuwa ni ngumu kunielewa kwa sasa, lakini ligi itapoanza utakuja kunielewa kwa kina nilikuwa namaanisha nini. Hii ni Yanga ya unbeaten. Una maoni gani? Tuandikie kwenye comment section, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.